Wakazi wa mkoa wa Ruvuma wametakiwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Jenista Mhagama, wakati akizungumza na viongozi wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata katika jimbo la Peramiho. Taarifa zaidi na Hana Maige kutoka Ruvuma.
Niwaombe sana mjitokeze kwa wingi na muhamasishane ili tuweze kujiandikisha kwa wingi kwa maandalizi ya ushindi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye ni mbunge wa jimbo la Peramiho, amesema wakazi wote wa mkoa wa Ruvuma wana wajibu wa kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Jenista amesema iwapo mtu atajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, atashiriki katika uchaguzi mkuu ujao kupiga kura na kuchagua viongozi wanaofaa. Hivyo basi, wakati ukifika, ni jukumu la mabalozi kuwahimiza wananchi kujiandikisha ili wasipoteze haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Jitokezeni kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la nini jamani? La kupiga kura. Wako watu wanawaambia msiende kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, na wako watu wanawashawishi msiipigie kura katiba. Msifanye hivyo. Mkifikiri mnajiandikisha kwa ajili ya kuipigia kura katiba, muache kujiandikisha huko, ndiko kule kutakakotumika kitambulisho hicho kwenye uchaguzi mkuu mwezi gani? Oktoba. Kwa hiyo usipojiandikisha hutaipigia kura katiba wala hutaweza kupiga kura ya mwezi gani? Sasa utakuwa umeambulia nini? Ni hasara kubwa, si ndio?
Pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama amekabidhi baiskeli 19 zenye thamani ya shilingi milioni 2,280,000 katika kata 19 za jimbo la Peramiho kwa ajili ya kufanya kazi za chama. Vile vile amewapongeza viongozi wa chama na wanachama kwa kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi.
Ushindi tuliopata ni mkubwa sana. Katika vijiji 74, vijiji vinne tu vimechukuliwa na Chadema na vijiji 70 vimechukuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini, Rajabu Uwonde, amesema kumekuwepo na baadhi ya wanasiasa kufanya kampeni mapema kabla ya wakati, hivyo wanaenda kinyume cha maadili na taratibu za chama. Hivyo ameahidi kuwachukulia hatua wale wote wanaoendesha vikao ndani ya chama ambavyo si halali ili kukinusuru chama kuingia katika mgawanyiko.
Nimetembea jimbo zima, kata kwa kata, tumelala, tunatoa maelekezo ya chama. Wewe nyuma unaita vikao vya kumpiga diwani, kumpiga mbunge, rais, wewe nani? Katika wilaya yetu ya Songea Vijijini wamevunja taratibu na tutawachukulia hatua. Mimi katibu wa wilaya na kamati yangu tumepita kutoa maelekezo, vikao kabla ya wakati marufuku, wao wamekaa, habari zao tunao na tunawajua kwa majina. Sasa hiyo imekula kwao.
Nikiripoti kutoka Ruvuma, mimi ni Hana Maige wa TBC.